Uongozi wa shule sekondari OSP Ruhuji iliyopo mjini Njombe mkoani Njombe unatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo wa 2025-2026. Shule inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na nafasi chache kwa wanafunzi wanaotaka kuhamia. OSP Ruhuji ni ya bweni kwa wavulana na wasichana, inapokea wanafunzi wa dini zote. Shule ina walimu bora na wenye uzoefu wa kufundisha masomo ya sayansi na sanaa. OSP Ruhuji Sekondari ina miundombinu bora na rafiki kwa mwanafunzi, na kuhusu ufaulu wa shule ni mzuri kwenye mitihani ya nje na ndani ya mkoa wa Njombe na hata mitihani ya kitaifa. Ina maabara za kutosha kwa masomo ya sayansi na vifaa vya kutosha kwa kujifunzia kwa vitendo. OSP Ruhuji Sekondari ina maktaba kubwa na inatoa mafunzo ya kompyuta bure kwa wanafunzi wote waliopo shuleni. Pia shule ina viwanja vya kutosha kwa ajili ya michezo aina mbalimbali. Karibu OSP Ruhuji Sekondari iliyopo mtaa wa Ramadhani mjini Njombe, kilomita 3 kutoka soko kuu Njombe mjini. Fomu za kujiunga na masomo zinapatikana shuleni OSP Ruhuji, na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0767144420 au 0768549217 na 0673144420. Nyote mnakaribishwa.
Watapewa kama muda huo haujafika, hawezi kupewa.
Ni msafara moja kwa moja kwa ajili ya kuelekea kuchukua fomu ya mgombea wa mwenyekiti litasonga mbele, inamtegemea ndugu Emmanuel Kayombo, na ndio maana ameliamua hilo wasaa huu uelekeo wetu.
Piga makofi, piga makofi kwa Kayombo. Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Kayombo. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Kayombo. Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Kayombo. Kambarage ya Kayombo ni ya maendeleo. Tumchague Emmanuel Kayombo kwa maendeleo ya mtaa wetu wa Kambarage. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi kwa Kayombo. Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Kayombo. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Kayombo. Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Kayombo. Kambarage ya Kayombo ni ya maendeleo. Tumchague Emmanuel Kayombo kwa maendeleo ya mtaa wetu wa Kambarage. Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Naomba nijitambulishe kwa majina yangu yote matatu. Naitwa Emmanuel Johannes Kayombo. Ni mkazi wa Kambarage. Leo tarehe 30 nimekuja kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti wa mtaa wa Kambarage. Kwa hivyo ninatoa taarifa ama nawatangazia wananchi wote wa Kambarage kwamba tayari nimeshachukua fomu ya kugombea wenyekiti wa mtaa wa Kambarage, na yako mambo mengi ambayo yamenivutia. Mambo mengi. Kwanza, jambo la kwanza kubwa ambalo limenisukuma kuja kugombea hii nafasi ya wenyekiti ni aina ya wananchi walioko hapa Kambarage. Wananchi walioko Kambarage ni wananchi wachapakazi, ni wananchi wanaopenda maendeleo. Lakini jambo la pili, kumekuwa na usimamizi mbovu wa fedha za wananchi na miradi ya maendeleo.
Lakini vile vile utu. Mimi ninaamini kwamba nimeiomba nafasi hii, lengo pia ambalo kubwa ambalo nililonalo ni kuhakikisha utu na heshima ya wananchi wa Kambarage inarejea. Furaha ile ambayo wamekuwa nayo miaka 5 ama miaka 10 iliyopita ama miaka 15 iliyopita inarejea tena. Hapa katikati kumekuwa na changamoto kidogo za utu, masuala ya utu na mambo mengine mengi ambayo mengi nisingependa kuyaongea leo, nitayaongea wakati wa kampeni. Lakini kama nilivyosema, mambo yaliyonisukuma kwanza ni usimamizi wa miradi ya maendeleo, lakini vile vile usimamizi wa fedha za wananchi, michango na fedha mbalimbali ambazo zinachangiwa na wananchi hapa Kambarage na wadau mbalimbali na serikali. Lakini kama ambavyo nimesema vile vile namna ambavyo wananchi wa Kambarage wanajitolea katika kufanya shughuli za maendeleo. Kwa watu wanaojitolea, maana yake wanahitaji kiongozi mwadilifu, kiongozi mpenda watu, kiongozi mwenye lugha ambazo zinaweza kuunganisha watu.
Zoezi la uchukuaji fomu limeendaje na amefanikiwa kuchukua wajumbe wote?
Yes, zoezi la uchukuaji wa fomu limeenda vizuri. Wajumbe wote, wajumbe watano wamechukua fomu pamoja na mimi mwenyekiti. Zoezi limekwenda vizuri, na kwanza ninashukuru kwa hatua hii ya awali ya uchukuaji wa fomu. Tumechukua fomu katika mazingira ambayo kwa kweli ni mazuri.
Mmeshafanikiwa kujaza na nini kinafuata baada ya?
Baada ya uchukuaji, zoezi litakalofuata ni zoezi la ujazaji wa fomu ambalo tutazijaza fomu hizi, tunaamini tutazijaza vizuri sana na baadaye tutazirejesha ili kusubiri. Kampeni kwa kweli, mipango ya kampeni ni mikubwa sana. Tumejipanga kufanya kampeni katika mtaa wote wa Kambarage. Mtaa wa Kambarage kijiografia ni mtaa mkubwa sana. Kwa hivyo tutafanya kampeni maeneo yote ya Kambarage pale ambapo kampeni zitakuwa zimefunguliwa.
Kwa majina naitwa Jeni Mendrad Mgeni, ninatokea kata ya Njombe mjini, mtaa wa Kihesa. Tumemsindikiza ndugu yetu Emmanuel Kayombo kwa ajili ya kuchukua fomu, lakini tumemsindikiza kwa sababu tuna imani na matarajio yetu kwenye jimbo la Njombe mjini ama kwenye kata ya Njombe mjini. Tunatarajia kwenda kushinda kata zote, mitaa yote ya Njombe mjini ya kata yetu. Kwa hiyo tuna imani kabisa, tumeanza na huu mtaa, tunapita mtaa kwa mtaa, tutahakikisha tumeshinda mitaa yote. Tuna imani kwa sababu wananchi wana mwitikio na wanatupenda na wana imani na Chadema. Kwa hiyo tuna imani kabisa tunaenda kuchukua mitaa yote ya kata ya Njombe mjini. Hii tu ilikuwa ni chachu kidogo, lakini kwenye kampeni tumejipanga sana. Yaani tumejipanga na tumeandaa viongozi ambao tunaamini wanaenda kushinda kabisa. Na hii ilikuwa tu ni mwanzo kifupi sana, lakini ni zaidi, yani hii ulioona leo itakuwa zaidi kwenye kampeni. Kila mtaa tumepata wajumbe wote, tumepata wenye viti wote tumepata. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo tumefeli.
Uongozi wa shule sekondari OSP Ruhuji iliyopo mjini Njombe mkoani Njombe unatangaza nafasi za masomo kwa mwaka wa masomo wa 2025-2026. Shule inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na nafasi chache kwa wanafunzi wanaotaka kuhamia. OSP Ruhuji ni ya bweni kwa wavulana na wasichana, inapokea wanafunzi wa dini zote. Shule ina walimu bora na wenye uzoefu wa kufundisha masomo ya sayansi na sanaa. OSP Ruhuji Sekondari ina miundombinu bora na rafiki kwa mwanafunzi, na kuhusu ufaulu wa shule ni mzuri kwenye mitihani ya nje na ndani ya mkoa wa Njombe na hata mitihani ya kitaifa. Ina maabara za kutosha kwa masomo ya sayansi na vifaa vya kutosha kwa kujifunzia kwa vitendo. OSP Ruhuji Sekondari ina maktaba kubwa na inatoa mafunzo ya kompyuta bure kwa wanafunzi wote waliopo shuleni. Pia shule ina viwanja vya kutosha kwa ajili ya michezo aina mbalimbali. Karibu OSP Ruhuji Sekondari iliyopo mtaa wa Ramadhani mjini Njombe, kilomita 3 kutoka soko kuu Njombe mjini.
Fomu za kujiunga na masomo zinapatikana shuleni OSP Ruhuji, na kwa maelezo zaidi piga simu namba 0767144420 au 0768549217 na 0673144420. Nyote mnakaribishwa.